Karibu sana kwa kipindi chetu cha matangazo yetu ambayo tuko nayo siku ya leo, na tumefanyikiwa kabisa, tumepata baraka na tumekuwa kabisa na neema kubwa kuweza kukutana na mtu ambaye huwa haonekani zaidi, lakini unaweza kushangaa huyu mtu ni kila mara mimi humtafuta sana, lakini leo nimempata kabisa. Na kuna msemo unasema kwa wandugu kule ambapo tumetokea kwa Wafulero, wanasema hivi ya kwamba mahali ambapo namkuta mfalme ndio mahali unamsalimia. Na huyu mtu nimempata leo, nikasema siwezi kumwacha, lazima hivi amepita hapa, lazima niweze kumpata kabisa. Sasa na mimi napasha kuwakaribisha wapendwa ambao mnatufuata, kwanza ambao tuko tunaenda kunazungumuza, tunataka kualika kwanza ili uweze kuja kabisa ujiunge pamoja nasi, na bila kusahau kumbuka kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tuko hapa kabisa ndani ya studio zetu, na tukiwa hapa ndani ya studio tunakuletea vile ambavyo tunakuleteaga sisi. So kwa hivyo nitakwenda kukaribisha mpendwa, usikose kusubscribe, tufate kwa kila chochote ambacho tutakwenda kupata mazuri zaidi. Leo nimefanyikiwa, kuna mtu fulani ambaye nataka kuwakaribishia hapa kabisa, na kumpata sio rahisi, lakini acha kwanza nimkaribishe huyu mtu. Karibu sana mpendwa. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Sasa wewe unajua mimi sipatikani kivipi bwana, eh?
Unajua no, unajua haiko rahisi kukupata mzee.
Ah, basi tunaishi mji mmoja, eh?
Haiko rahisi. Karibu sana, karibu sana. Najua katika huu mji, unajua tumekuja kuona kwa katika hii mji watu wako busy.
Mm.
Kwanza wewe, haiko rahisi.
Ah, sasa wewe ukinitafuta
Mimi huwa nasema kama hivyo ndio, kama utakuwa rais wa nchi yetu ya Kongo, inamaanisha kwamba itakuwa vigumu sana.
Hapana. Mimi hupatikana, ukinitafuta utanipata, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo inabidi tutaweza kufanya pamoja.
Karibu sana. Karibu sana kabisa. Kabisa.
Unaona, kwanza nafikiri kuna watu wengine ambao labda wataweza kujiuliza mimi naitwa nani. Nafikiri mimi naitwa ni Daniel Depen, eh?
Ukweli kabisa. Ya na
Daniel Depen ni jina ambayo petetre watu wengi wamesikia na ninaishi hapa hapa. Na huyu jamaa tunaye siku zote, lakini ananizingizia ya kwamba mimi sipatikani, eh?
Haiko rahisi, unajua watu kama nyinyi mnakuwa haiko rahisi kusema uweze kupatikana kabisa kwenye hizi vitu.
Eh? Basi basi kabisa.
Kwanza karibu sana kufika kwenye studio zetu.
Asante. Napenda sana studio, napenda sana studio.
Nimefurahi sana kabisa. Naona kabisa. Asante sana, tumefurahi.
Naona maendeleo, kuna mabadiliko na kuna watu wengine labda hawajawahi kufika hapa, lakini siku watafika, siku watafika watafurahi wakiona ya kwamba mambo yanaendelea kubadilika badilika.
Kabisa. Lakini sasa watafika sasa. Hivi wewe umefika hapa, watafika sasa. Hivi umefika hapa sasa, najua na wao watafika sasa.
Asante, asante.
Na acha nikuulize, mi najua kwamba sio kwamba kuuliza, lakini ninajua kwa sababu nimewahi kukuhost tena hapa siku nyingine tukiwa tunazungumzia kuhusu mambo kama Buguma Vira Fuliru. Nakumbuka siku moja tumewahi kuzungumzia hapa, na najua we ni kiongozi wao ama we ni president, acha niseme vile.
Aha. Sasa wewe unaleta kwa mambo ya Buguma Mondial Vira Fuliru.
Ya, ndio. Unajua wakati ninakuona hivi ninaona Buguma Fuliru kwa sababu kila mara tunapoona naona Buguma Fuliru, Buguma Mondiale Fuliru kabisa.
Bas, sasa mimi ukiniona unaona Buguma Mondial Vira Fuliru. Buguma Mondial Vira Fuliru.
Je, sasa kunaendeleaje? Kuna vitu
Buguma, unaona Buguma Mondial, eh? Mm? Tulikuwa hapa mwisho wa mwaka na wenzangu wawili watatu ambao tuliweza kutoa habari ya mwisho wa mwaka, eh?
Ndio.
Ilikuwa ni hotuba ya mwisho wa mwaka ambao tulikuwa tukiwatakia watu la kila la heri, na nafikiri wengine wataweza kusema labda wamesahau vision ya Buguma Mondial, eh?
Yeah, nakumbuka kabisa. Ndio.
Unaona sisi kwa enzi zetu wakati tulikuwa tukisoma walikuwa wanatuambia kwamba la repetition est la mère de science, eh? Yaani mazoezi ndiyo inakuwa chanzo ama kiini cha sayansi, eh? Kwa hivyo tukisema vision ya Buguma Mondial ni kitu kabisa iko rahisi, hatukupendelea kuiweka kuwa ngumu watu kuielewa, lakini hapana. Yaani vision ya Buguma Mondial ni hile hile, ni umoja, nguvu na maendeleo.
Kabisa kama kawaida.
Yaani ni maneno matatu tu kawaida na haijabadilika, haitabadilika kwa sababu hatuyafikia ile lengo.
Na haitabadilika kamwe kabisa. Ndio, lengo kabisa.
Unaona, tutakapofikia lengo ndipo tutaweza kubadilisha vision, lakini kwa leo tungali tu pale pale kabisa.
Pale pale.
Buguma Mondial vision yake ingali ni unité force progrès, ha?
Gre kabisa.
Unité force développement ama progrès, njo hiyo ingali vision ya Buguma Mondial. Unaona, basi kila mmoja akisikia Buguma Mondial, na hiyo njo ikue kwenye mawazo yake ya kwamba hao watu wana lengo gani. Ni umoja, nguvu na maendeleo. Ni hiyo tu, fupi kabisa.
Asante sana. Je, kuna mpangilio gani mzuri ambao unakuwa nao sasa? Sababu nimekuona na nikikuona mi najua hauwezi kosa mpango.
Mpango
Kuna mapya gani ambayo kwenye mume kwa hii Buguma Mondial Uvira Fuliru?
Buguma Mondial mapya yako mengi, kwa sababu unaona kwanza Buguma Mondial ni kitu ambayo iko kwa dunia yote mzima.
Ndio.
Dunia yote mzima, Australia, Europe, Afrika, Canada, Etats-Unis, ni huko njo kwenye kuko wanamemba ambao wametokea kwenye tarafa la Uvira.
Ya Uvira.
Sasa yeyote ambaye ametoka kwenye tarafa la Uvira anakuwa wa Buguma Mondial Uvira Fuliru.
Direct.
Sio ya kusema ya kwamba ni direct, lakini kwa sababu wewe unahusika kwa njia moja ama nyingine, uko connecté na territoire ya Uvira, na ile conscience personnelle itaweza kukutuma kusema ya kwamba mimi na appartenir, ni mimi niko mmoja wa Buguma Mondial kwa sababu nimetoka kwa tarafa la Uvira.
Ya Uvira.
Lakini haushurutishwi kusema ya kwamba uwe mwanamemba, lakini ile conscience ya kusema kwa sababu nimetoka hapa na ninajua madéfis ambayo iko hapa na ninajua jinsi mji wa Uvira inaendelea kuzoroteka, ile interpellation interne itaweza kukuobliger kusema
Okay. Ile tunaita ni kama kuwa mzalendo kabisa. Kama mzalendo wa mwingine sasa.
yani
Tuseme mwenye nchi.
tutaweza kuita hivyo ya kwamba katika hali ya uzalendo, katika hali ya kuwa nimetoka hapa na hii Uvira ikanifanya jinsi nilivyo leo, yani unajisikia uko interpellé kusema nifanye kitu fulani. Lakini siku hizi watu wengi hawajiulizi kwa mfano kusema mimi nitaweza kufanya nini kwa ajili ya Buguma Mondial Uvira Fuliru. Instead, au lieu ya kujiuliza hivyo, ni mimi binafsi nifanye nini kwa ajili ya Buguma Mondial? Watu wanauliza Buguma Mondial utafanyia mimi nini? Watu wanataka Buguma Mondial njo afanye.
Ndio iwafanyie kuliko wao wafanye.
Au lieu ya kusema mimi sasa vraiment kwa sababu nimetoka hapa nifanye nini?
Nitafanya nini?
Yani apport yangu, contribution yangu itaweza kuwa nini kwa sababu ya réussite ya Buguma Mondial Uvira Fuliru?
Buguma Mondial.
Na hapo ndio kunakuwa sasa ni kama vile changamoto. Lakini leo hatuzungumzii hazo machangamoto na mambo ambayo yatakayofuata.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa ni kusema tu ya kwamba Buguma Mondial kwa hii kipindi cha miezi tangu Christmas mpaka leo kuna mambo ambayo yameendelea, mipangilio njo inaendelea. Wazee watu wana usiku na mchana, masimu zinalia, ma communication zinapita na watu wanashughulika sana kwa ajili ya Buguma Mondial Uvira Fuliru, haswa kwa tarafa la Uvira.
Hawalali. Ya Buguma Mondial.
Ndiposa ni kusema tu ni yaliyo mapya ni mkutano ambao unaandaliwa.
Okay.
Ni mkutano unaandaliwa kwa ajili ya conseil d'administration ya Buguma Mondial.
Okay.
Hii conseil d'administration
So kuna mkutano ambao mnauandaa pia.
ndio mkutano unaandaliwa kwa ajili ya conseil d'administration itaenda kukutana na tarehe ni 22 ya mwezi wa 5.
Oh, huu mwezi wa 5 ambao tuko nao tu.
Hii mwezi wa 5, yani hii tu dimanche prochain.
Okay.
Dimanche prochain, ba membre bote le 22, ba membre yote ya conseil d'administration, ambao hii conseil d'administration inatoka Australie, inatoka Europe, inatoka Afrika, inatoka Canada, inatoka Canada na Etats-Unis.
Le 22.
Yani wale wa membre wote wanakutana, wanazungumzia, kwenda kuzungumzia juu ya Buguma Mondial, ni nini yamepitika na ni nini wanaenda kupangilia. Haswa katika hii mkutano tunaenda kuzungumuza yani kitu ambayo iko très excitant sana sana. Nafikiri unatamani kujua hiyo ni nini.
Ndio. Ndio niko nataka kujiuliza pale sasa. Tu vipi vile ambavyo na sisi wenyewe tuweze kuangalia ikiwa tunaweza pata ndani kidogo ndani.
Aha. Ndiyo, hapa tuna hii conseil d'administration itaenda kuzungumuza kuhusu projet ya kwanza ya Buguma Mondial Uvira Fuliru.
Wow, unataka kutufanyia nini katika mji wa Uvira sasa?
Unaona, hapana, hatujasema ni nini, lakini ni kutangazia tu kamati ya kwamba conseil d'administration itazungumza kuhusu projet ya kwanza ya Buguma Mondial, ambapo ni projet ni ya Uvira, ni territoire ya Uvira.
Watu. Wow.
Focus ya Buguma Mondial ni territoire ya Uvira. Kwa hivyo wanaenda kuzungumza kuhusu Ile project ya kwanza ambao wanafikiria kufanya Uvira, kwenye tarafa la Uvira. Sasa hii kamati ndio watu wanadécider, ndio wanashikilia kabisa Buguma Mondial. Na hapo sasa
Yaani wana mipango mizuri kabisa kuhusu Uvira yenyewe kabisa.
kamati conseil d'administration ina mipango mzuri sana kuhusu territoire ya Uvira. Ndio maana walitengeneza Buguma Mondial Uvira Fuliru.
Buguma Mondial
Unaona? Ni kwa ajili ya masilahi, maendeleo ya tarafa la Uvira.
ya watu wa Uvira. Wow.
Tukumbuke ya kwamba Buguma Mondial haiko tu conseil d'administration, iko na comité exécutif ambayo pia inaendelea na mikutano kwa ajili ya Uvira tu.
Lakini ukweli wewe ndio president, si ndio?
Mimi nashimamia conseil d'administration.
Conseil d'administration. Okay.
Kuna ndugu Emmanuel Nono mwenye anashimamia comité exécutif.
No, ndio. Okay. Yaani yeye ndio anafanya kazi, ile kazi yote napo.
Non. Kazi yote ya kuexécuter, yeye ndio mtendaji, yeye ndio mtendaji.
Yeye ndio anatenda kazi ya kufanya. Yeye. Wow. Okay.
Sisi ku conseil tuna ile kazi zetu za kufanya mu conseil d'administration. Kama hivi tunaona déjà tunaenda kudiscuter ni projet, lakini sio sisi ndio tutaweka hii projet en exécution.
Anje, okay.
Kuna ile kamati ingine ambayo inaitwa kwa Kiswahili kamati ya, no, kamati ya utendaji.
Ambaye inahusika. Kamati husika. Kamati ya utendaji ndio ile ya nono anasimamia.
Ehe.
Sasa yako ni husika ama ni gani? Ama ya uongozi.
So,
Ah, yako ndio ya uongozi tuseme.
kamati ya uongozi ya miradi ya administration.
Okay, administration ndio hiyo sasa. Wewe ndio yani wewe ndio kila kitu sasa pale. Sasa watu wa Uvira, Wavira na Wafuliru, huyu ndio kila kitu sasa, ndio tunatarajia.
Hapana, sio mimi ndio kila kitu.
Ndio tunatarajia sasa kila kitu.
Hapana, kila kitu ni kila Muvira, ni kila Mfuliru, ni sisi sote.
Okay. Ah, si sasa wao wanaleta ile miradi kisha nyinyi mnaifanyia kazi.
Sisi ndio tuna
Si ndio hiyo?
sawa sawa. Ni hivyo, yani ni watu wote, ni kila mmoja, ni kila mmoja, awe mama, baba, mtoto, sisi sote,
Wote kabisa. Ile tunaitaga sote tunahusika.
sote tunahusishwa.
Kabisa.
Sasa ile kamati ni kwa ajili tu ya kupangilia na kuleta mwelekezo. Sasa sisi tunasimamia mielekezo, tunaleta ndio mielekezo namna gani mambo yataweza kutembea, namna gani Uvira itaweza kushimama, namna gani Uvira itaendelea, namna gani tutaweza kupambana na hii madéfis, hizi mashida ambazo zinatukabilia.
Asante sana kabisa. Zenye ziko zinatawala movie.
Tutapambana nazo aje? Hiyo ndio mawazo tunafikiria usiku na mchana tuweze kuleta kwenye tarafa letu la Uvira.
Asante sana. Nashukuru sana, ni kama bahati tu kukupata siku ya leo kwa sababu wapendwa, tulikuwa hapa ndani ya studio na tulikuwa na Papa Depene, Daniel Depene ambaye anahusika, anaitwa kama vile mlivyosikia, anasema yeye ni president wa administration, conseil d'administration, yaani kile chumba cha kuongoza kile kikundi ni yeye anahusika.
Conseil d'administration.
Mengine zaidi tutajua siku nyingine zaidi, mengi zaidi, kwa sababu nimekuambia kwamba nilimpata tu kwa bahati mzuri leo nikamfuru, wanasemaje
Eh?
wanasemaje mfulero kumufurugu kubiri, ni kama nilimshika tu brrr, kiali moja.
Kumubirindika. Yeah, ndiyo.
Sasa ndio hivyo. Sasa niliona kwamba katika hiyo Buguma yenu, lakini yenyewe nyie hamkwagi hamfanyagi maposta watu wa apply ndani pia, ama hakuna posta zenyewe ziko pale mnaweza kuweka watu, ama kuna watu wengine wanahitaji kutumika, kama ni nyinyi tu mmeshawekwa pale basi hakuna nafasi zingine mume create.
Post hapana, Buguma Mondial ina kazi nyingi, yani inatarajia kufanya kazi nyingi, na hizo kazi haziwezi kufanyika na mtu mmoja ama watu watatu.
Ina kazi nyingi kabisa. Sasa tunasema ni system ya wafanya kazi ni nyingi, watenda kazi ni wachache.
Ni kama vile watendakazi bado ni wachache kwa saa hii, lakini mapost kazi ni nyingi, kazi ziko nyingi, na kamati bado inahitaji watu.
Ni wachache. Lakini ziko nyingi. Tunahitaji watu.
Kamati inahitaji watu, kuna kazi nyingi. Yani mtu ambaye vraiment angetamani pia kujongelea Buguma Mondial ile maorgani zake, aweze kutenda kazi, ataweza kutucontacter na contacter president wa comité exécutif ama ananicontacter mie kama vile president wa conseil, na tunaangalia ni nafasi gani ataweza kusaidia. Nafurahi sana vraiment wandugu ambao wako Uvira. Tumeunda dernièrement kamati zingine mbili pale ambazo pia tutazizungumzia hii Jumapili na kwenda kuzitangaza kirasmi.
Hiyo siku.
Kamati ambao watu wa volontaire wamejitokeza kusema antuka Niko na nyinyi, nataka kutenda katika kamati fulani, nataka kutenda kwenye kamati fulani. Unaona, yani watu wanaona ya kwamba hii vision iko mzuri, umoja, kisha tuwe na nguvu, njo tupambane na hizi shida zote, tuingie kwenye development ama progress. Kwa nini nisijitoe? Kwa nini nisitoe ile dola yangu moja?
Ndio.
Kwa nini nisitoe hata wakati yangu? Kwa nini nisisaidie kwa akili yangu ninayo? Tuna wasomi wengi sana Uvira, wengi wengi, na wale wote ile force. Unaona, tunapozungumza force, siku nyingine tutakuwa kudétailler force ni nini. Kuna watu wanafikiria force ni ngumi, kungumi.
Kupigana.
Sio force, hiyo sio force, hapana. Hiyo ni force ya zamani ilishakapita, iko force archaïque. Siku hizi kuna force zingine ambazo tutapasha kuzidevelope kama vile force intellectuelle, force culturelle, traditionnelle. Hizo zote ni maforce ambazo Uvira iko nazo. Force artistique, nyie baartiste, kuko force nyiko Uvira. Unaona, tukisema wale ba journaliste wote ba Uvira baungane, banakuwa chini ya Buguma Mondial, ni force kabambi.
Ni kubwa kabisa.
Unaona, lakini watu banangoya tuangalie Buguma Mondial sasa akuye kifua, ha? Kifua njo force? Hapana, hiyo force ilishakapita, haiko tena force ya kupigana na ngumi. Kuna namna nyingine ya kupigana sasa, na hizo njo force tuko tuna develope katika Buguma Mondial Vira Fuliru.
Kabisa, tunashukuru sana wapendwa. Tumesikia kwamba kuna opportunity pia za kufanya kazi. Acha tumpigie kwanza Papa Depene makofi kwa ajili ya hii. Huu ni mradi mzuri mzee. Huu ni kitu kizuri sana ambacho tunapaswa kabisa kushangilia kwa ajili yake kabisa, eh.
Asante. Yeah.
Tunapaswa kushangilia kabisa, tumpigie tu makofi kabisa pale kwenye huko. Ukijisikia vizuri kabisa uweze kumpa, kwa sababu haiko jambo la kawaida. Unaona, kama vile nilikwambia kwanza, mimi kumpata hapa huyu jamaa haonekanaki sana. Huyu jamaa sijui kama sijui hata niache tu vile. Unajua kupata watu kama hao, wakati mmoja unampata, wakati mwingine sasa tunatumia ile system tunasemanga ya wabona owahoma na mwami unamlamkize hao, ndio system yenyewe tunafanya, eh. So kwa hivyo ningependa tu kushukuru kwanza kufika hapa kwenye studio zetu za Winnipeg Swahili TV, na ninajua sio mara yako ya kwanza na ya mwisho kufika hapa.
Ndio.
Bado tutahitaji kujua zaidi na watu watahitaji kujua zaidi kuhusu Buguma Mondial kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo tunakushukuru, na ninaweza kusema kwanza mimi ninafurahi sana kukuhost na ni furaha kubwa kukupata tena kwenye hii studio yetu, na usipotee vile, usipotee vile, usipotee kabisa, eh?
Ndio. Tuko mnapo tuhitaji tuko na labda tuseme ya kwamba hapa leo tuko kwenye kasketi ya Buguma Mondial Vira Fuliru.
Usipotee kabisa, usipotee. Ndio.
Siku nyingine tutajitokeza kuma kasketi zingine. Unaona, sisi tunavaa kasketi tofauti tofauti, eh?
Zingine, okay. Ni mzuri kabisa, tofauti tofauti, ndio.
Tukija kama na kasketi ya mahubiri tutahubiri. Tukikuja na kasketi ya siasa tutazungumza siasa.
Kabisa. Itapigwa.
Tukikuja na kasketi ya Buguma Mondial tutaongea mambo ya Buguma Mondial. Tukikuja na kasketi ya kijamii tunaongea mambo ya jamaa, tunaongea mambo ya jamaa.
Kabisa. Ya social. Kabisa.
Kwa leo ni hii mambo ya Buguma Mondial.
Nafikiri. Asante.
Ni kusema kukumbusha tu ya kwamba tarehe ambayo tutaenda kukutana wenzetu ambao wako kwenye conseil d'administration waweze kukumbuka ya kwamba tutakutana hii dimanche prochain tarehe 22 na saa tumechukua saa za Winnipeg ya mwezi wa 5 mwaka wa 2022.
Tarehe 22 ya mwezi gani baba? Wa tano mwaka gani?
Bado Kiswahili bado kipo bwana.
Sababu unajua kwamba tunakuwa na tuko na tarehe za 22 nyingi.
Kiswahili
Sasa unajua mtu mwenye hatajua wakati unasema 22, sasa tunajiuliza 22 hii Jumapili. Sasa tuseme mtu anaposikia yule mtu ambaye anatufuata kwa leo na mwingine akuja atusikie baada ya mwezi, atasema tu 22 ya mwezi, lakini tunapaswa kwa 22 ya mwezi wa tano
Sawa. Sawa, ndio. Ya, ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 2022.
2005.
22, 22. Wewe unataka kunipoteza bwana. Na saa tumechukua saa za Winnipeg ni saa 5:30 za Winnipeg.
Na mnakutana vipi kwanza?
Sasa angalia sasa, ndio nitafika hapo.
Mnakutana wapi?
Sasa angalia saa za Winnipeg na saa za kwenyewe huko itakuwa ni saa ngapi? Wenzetu ambao wako Ottawa, Toronto, wenyewe wako Montreal, Quebec, Calgary, Europe na Australia na Afrika pia, mjaribu kuangalia hizo saa zitakuwa saa ngapi hapo kwenyu, alafu tukutane mahali. Unajua mahali tunapokutana, tunakutana kwenye Zoom. Tutakuja kutuma link yetu tarehe labda tarehe 21 tutatuma link na tukutana hapo. Basi jiandae, jiandae, na tuweze kukutana bila wasiwasi yoyote, na ikiwa hauwezi kuweza, lakini tungetamani sote tupatikane hapo, tupatikane tuzungumuze hii projet yetu ya kwanza. Mimi niko très excité, niliona nimezungumza na watu wengine kwenye private walikuwa très excité pia kuona gisi mambo tunaenda kuzungumuza hii tarehe ijayo. Basi asanteni na washukuru nyinyi nyote, aswa vraiment comité ya conseil d'administration kwa kuweza kupatikana hapo. Andaa ujiandae ili upate kupatikana tuzungumuze hayo mambo. Asante, na nitamwachia ndugu Baleke kuweza kumalizia sasa hii communique yetu, kwa sababu muda unasonga na ni lazima nipite kwa mambo ingine, kuna watu wengine mahali wananisubiri.
Watu wanani? Hao ni watu wenye hawapatikanagi. So unasikia anaanza kusema aseme lazima unaona watu wananisubiri, watu wananisubiri. Anyway, tunashukuru sana, tunajua kwamba kweli watu wanamsubiri huyu papa. Watu wanamsubiri ukweli. Watu wanamsubiri sana, watu wanamsubiri. So kwa hivyo nashukuru sana Papa Daniel Depene kuweza kukuja hapa na kuweza kujiunga pamoja nasi. Sio kwa umepatikana hapa, nimependa ili niweze kujua zaidi kuhusu Buguma Fuliru, kuhusu hao wengine wenye hawataki kuingia kwenye vikundi vya Buguma Fuliru waelewe zaidi. Nafikiri tunaweza kuwa na muda zaidi tuongelee siku nyingine kuhusu Buguma Fuliru, lakini nashukuru sana kwa haya matangazo ambayo mmewapatia watu. Sijui kama kuna la mwisho ili tuweze kumalizia hapa.
Nafikiri hakuna la mwisho, ni kutoa tu vraiment shukrani kwa wafuasi wa Winnipeg Swahili TV kuendelea kufata, kwa sababu hapa kunatokea mambo mengi na ya mazuri ambayo ya kuelimisha na kuchekesha. Na naenda kutoa salamu kwa president wa conseil d'administration, president wa conseil wa comité exécutif Bwana Emmanuel Nono mahali ipo Calgary, na sema pia vraiment salamu zimwendee vice president, ba vice president wote bawili ba conseil d'administration ambao mmoja iko Etats-Unis, mwingine iko Denmark.
Executive. Calgary. Wow. Kwani muko wangapi wandugu?
Na shukuru representant wa Buguma Mondial Australie, naenda kusema vraiment wa conseiller principaux Montreal, Quebec na wengine sitataja majina, lakini wote wanajua ya kwamba salamu zangu, roho yangu iko kwao, gisi tunavyo tunatumika ni sote ni yani akili na roho na mali zetu zinaingia ni kwa Buguma Mondial kwa ajili ya territoire ya Uvira.
Wosha babeba wote. Wow. Ndio.
Kwa hivyo hatuna lingine la kusema isipokuwa kuona Uvira inashimama, inatoka kwenye ile kishimu ambayo iko ndani, inadidimia, na lazima tuungane ili tujaribu kuweka misingi ya kutoa Uvira mahali ipo kwa siku ya leo. Asante sana mtangazaji, na asante pia kwa radio na TV.
Nashukuru sana na mimi kwa asante sana. Nashukuru na naweza kusema kwamba Mungu akubariki. Kama vile nilivyosema wapendwa, nilimpata tu kigafla na kwa hivyo nilibidi nimuulize maswali. Unasikia alikuambiaje? Alisema kwamba yeye ana makasketi tofauti. Maybe siku nyingine nitampata kwa njia nyingine. Leo nimempata kwa Buguma Mondial Vira Fuliru. Maybe siku nyingine nitampata kwa maswali za aina nyingine. Basi Mungu akubariki. Tunaweza kusema alamsiki na bye kwa watazamaji ambao mnatufuata, na Mungu awabariki kote kwenye mtakuwa.
Asante
Mungu awabariki. Sisi tulikuwa kama kawaida ndani ya studio zetu, Solomon Baleke kama mtangazaji wako, nikikuwa leo na Papa Daniel Depene ambaye ni president wa association ama tunaita conseil d'administration ya Buguma Mondial Vira Fuliru.
President. Buguma Mondial Vira Muliro.
Mungu awabariki. Ciao.
Ciao ciao.